Asante sana, karibu sana. Mechi tayari imetamatika na mechi ilikuwa nzuri sana kati ya Emsire na Ebwali, na watu wengi walikuwa wanajua Ebwali lazima itashinda, lakini tumeona Emsire imeshinda. Unafeel aje kama mwana Emsire?
Mwana, mimi ni general side zote. Mimi kama nimekuwa katikati, nimekuwa neutral. Nimekuwa neutral. Kwa majina ni Oscar Felix, but watu wanajua kama General Barak kutokea maeneo ya Luanda, Youth Representative FKF Luanda. Na kulingana na matokeo ya leo, mwana Msire alikuwa amejipanga. Game ya leo Msire ilikuwa imejipanga, technical ilikuwa sawa, wachezaji walikuwa sawa, wamejipanga. Na kitu ambayo imesaidia Msire ni ligi ambayo inaendelea, kwa sababu wanaongoza kule kwa ligi na wamecheza kila, kila wiki wamekuwa wakicheza. So hiyo timu imekuwa na ile upamoja, ndio maana wameweza kufanya vizuri katika hii mechi.
Sasa ni mara ya kwanza Msire kuwa champions wa county. Je, unafeel aje ama ni message gani utampelekea principal wa Msire?
Principal wa Msire kitu nitamwambia ni kwamba aongeze kamba, watu wameinvest kwa soka, principals wameinvest kwa soka. Ukiangalia hapa principals wamekuja na timu zao, wameinvest kwa soka, wanataka kuona soka safi. Principals ajaribu kupea watoto wale watoto wenye wako na talanta kule manyumbani, ajaribu kuwaleta kwa shule wakaweza kupata scholarship, wakaweza kuinua jina la Msire, kwa sababu ndio mwanzo tu, ndio maua imealika mkoko.
Kabisa kabisa, Ebwali sio timu ndogo vile. Ebwali ni timu ambayo inatambulika taifa nzima kwa uchezaji mpira. Unajua ni makosa gani walifanya mbili tatu ikawezesha wao kushindwa game ya leo?
Ebwali ile shida ya kwanza ilikuwa technical bench, kwa sababu ile kuondoka kwao kwa coach wao Franco kwenda pale kwenda Vihiga Boys, Kuliwaacha kama hawajajitayarisha.
Vihiga Boys.
Walikuwa wamejitayarisha na yeye kwenda kwa mechi, then all of a sudden akaondolewa. So kitu ya kwanza mpira inawiniwa na technical bench. Technical bench isipojipanga vizuri na technical bench isipokuwa ile yenye iko na uzoefu, mpira unashindwa pale kwa technical bench. So Ebwali kitu yenye imewa let down ni coach, ni kukosa mtu mwenye makinifu pale kwa technical bench, kwa sababu walikuwa wanapanda, yule mtu kwa kukumbusha kwamba inafaa warudi Hayupo.
Hayupo.
Kwa sababu ukiangalia zile mabao zote wamepigwa kwa ile tikitaka ya nini, ile counter attacks za
Bao ya kwanza ilikuwa counter attack na Msire.
Counter attack.
Bao ya pili ikawa ni tikitaka kidogo, bao ikaingia.
Ile kujisahau, wanapanda wanasahau kurudi. Sasa venye Frank alikuwa kwa ile bench pale nyuma, alikuwa anawakumbusha wakipanda wanarudi, wanafaa kurudi. So ule mtu wa kuwakumbusha kila saa kwamba inafaa warudi hakukuwepo.
Na sasa tunaelekea na regionals, na regionals si mchezo. Kuna Kakamega pale imejipanga. Unaona kama Msire iko na ile hamasa ya kwenda kuitingisha ama kutatanisha watu kule regionals ama kutakuwaje?
Msire kwa mechi yenye nimeona leo, Msire nawapea kipaumbele kwa sababu wamejipanga vizuri. Na hiyo kujipanga kitu nitaeleza tu coach, wakienda kule Zile not regionals, wakienda zile county league wasianzishe sana sana ile squad yao ile ya kwanza, wa avoid injuries.
Regionals.
Ile squad ikimaintainiwa tu venye iko vile itaenda kucompete, itaenda compete na italeta kikombe.
Unasema wakienda county league yenye wanacheza saizi ambao wako namba 1, si ndio? Wanaongoza. Wasichezeshe wale ambao wamecheza, wasiweke team A.
Wale Timu A wasiweke.
Team A iwekwe kwa regional.
Wahifadhi kwamba itaenda kusaidia kule kwa region, kwa sababu saa hizi ile squad ukikosa mtu mmoja ni shida. Ile squad iko mzuri, ni iko complete. Yeah.
So na uwanja ambao umechezewa, sijui una maoni gani? Manake kwangu binafsi sioni kama uwanja uko sawa kwa mpira ambao umechezwa leo. Uwanja nitasema ni wa mahindi kwangu, manake hapa kucheza tikitaka ingekuwa ngumu sana kwa vijana. Wangetamani kucheza tikitaka sana, lakini wakashindwa. So sijui kama wewe youth representative FKF Luanda Vihiga County utasema nini ama mtafanya nini ku make sure viwanja zote za mpira ziko safi?
Hiyo yote narudia governor wetu ambaye ni Honorable Ottichilo kwamba hakuna viwanja Luanda, hakuna viwanja Vihiga, Vihiga as a whole.
Ottichilo.
Luanda Mumbwa ndio inajaribu kidogo lakini bado haijafikia ile kiwango, lakini ingekuwa bora kuliko Hapa mipango.
Hapa. Hii ni uwanja wa mahindi na viazi ambao mlileta vijana wachezee hapa mpira, na nyi wenyewe mmeona mtu anapiga pasi inagonga, sijui ni kama kuna wall fulani ama kama mountain fulani kwa uwanja inaenda juu, anapiga miss.
Mipango haijakuwa mzuri hapa. Haswa hii side mpango haijakuwa mzuri, lakini mwaka jana niliona watu walijipanga vizuri sana kule Luanda, kulikuwa na shade, kulikuwa at least kila mtu, hata media ilikuwa na pahali pake, lakini hapa hata media pa kukaa kukua.
Tumetatizika sana, najua limetuchoma sana.
Yeah. So naomba FKF pamoja na Vihiga Sub County, Vihiga County Sports Association tafadhali waketi pamoja waangalie venye watarekebisha haya maneno tukisonga mbele.
Alafu swali la mwisho ama kitu cha mwisho ambacho hakijanifurahisha, Sijui mbona FKF Vihiga County mnaruhusu bao limefungwa, mashabiki wanakuja uwanjani kwenda kusherehekea tena wanarudi kule. Ni kitu cha kufurahisha ama ni kitu ambacho kinafaa kukomeshwa?
Kwa sababu hii ni local football, hauwezi zuia mashabiki kwa sababu hii sio stadium. Stadium imefenziwa, but hapo ukiangalia iko open kila pahali. Hauoni hata hujui ni shabiki wa Msire, haujui ni shabiki wa Webwali, haujui hata atatokea tu kule, haujui ametokea wapi. So hapa hakujapangwa, hapa ni kila mtu tu. So hapa mipangilio ndio ilikuwa haikuwa mzuri, hata fencing ya uwanja amekuja kufanya wakati wa mwisho, lakini ukiangalia mechi ya wasichana, mashabiki wamekuwa tu wakitembea kwa uwanja, of which mipango ndio ilikuwa chini.
Kitu cha mwisho, ujumbe kwa vijana wa Vihiga County na talanta.
Vijana wa Vihiga County wajitume katika talanta, kwa sababu talanta inalipa. Talanta imefanya vijana wetu wameenda mbali. Ukiangalia goalkeeper wa Ibubi amekuwa kule ughaibuni akirepresent Kenya. Ukiangalia kule Mabira tumekuwa na watoto wenye wamerepresent Kenya kule nje. Ukiangalia kama Nekesa ni amekuwa kwa ile kikosi ya Harambee Stars Kwa muda.
Under 17.
So ukiangalia hii squad ikiendelea kujituma hivi, tutakuwa na wachezaji wengi sana kutoka Vihiga watakaocheza, watakaowakilisha timu ya taifa.
Asante sana kwa hayo na mengi mengine, tukutane baadaye, manake tukifika kule leo nitakuja kutafuta tuongee. Kuna mambo mengi sana ya kuzungumza kwa mambo ya soka Vihiga County.
Asante sana.
Manake gavana anaenda, tutafanyaje next? Lakini hayo wacha tuyazungumzie wakati mwingine. Asante sana kwa wakati wako na Mungu akubariki.
Asante sana.
Asante sana.
Asante, asante, asante.